Ukitaka kujua wachawi wa penzi lako ni nani na nani, wewe post tu kama umeachana na mpenzi wako.
Alafu utajua.
Ndio utajua. Yaani hapo ndio utajua wachawi ni wapi, wema ni wapi.
Utajua. Yes, imekaa hivyo.
Na wewe sasa hivi kwa wema
Sema hiyo usijaribu pia hiyo ina faida zake na hasara zake. Ukiposti kama unataka kupima, kuna watakwambia ukweli ujue, bora mwanangu ulivyoachana naye maana yani nakwambia tulikuwa tunashindwa kukwambia.
Si ndio hicho eh.
Wanakutumia na mail vile vile.
Sio maana nakwambia ukiposti hivyo ndio utamjua mchawi wako na mwema ni nani.
Yaani kwa kifupi ni kwamba point ya Ami ni kwamba yani utajua.
Yes. Yaani hapo ndio utajua.
Yani pale ndio utajua.
Atakaye kuja kuambia hao ndio utajua mchawi wako kama ndio huyo au sio huyo, ndio utamjua hapo.
Oh yeah.
Lakini mimi nimetoa tahadhari pia, wao mwenyewe mjanielewa vizuri. Namaanisha hivi, wewe unataka kutest tu lakini muda huo uko peaceful na mtu wako ulionaye, si ndio?
Watu wataingia.
No, nielewe vizuri. Yani kuna ile watu tunavyoishi bwana, pengine labda mtu ana masiri yake hujui, si unajua zile. Sasa kuna watu wanaona huko lakini wanatamani kukuambia, lakini wanaona tutavunja penzi lake bwana. Lakini kutokana na pale umeshathibitisha kwamba mmeachana,
Ndio
Ndio wakuja
ndio
watu wanaongea.
kuletea taarifa.
wanakuambia, wanakuletea zile taarifa bwana, da bora ulipoachana naye mtu wako da kiukweli alikuwa anakuzalisha lakini tulikuwa tunashindwa kukuambia.
Yeah.
Na si ndio wachawi hao? Kwani unafikiri ni kwa sababu wewe ukishakuwa ukishaenda tu kuingia mapenzi ya watu kupeleka chumvi, wewe ni mchawi.
Sema bana, penzi likiwa la moto mtasubiri sana.
Ila tu bado hujathibitishwa kwenye viwango vya wachawi, ila ni mchawi.
Penzi likiwa la moto. Penzi likiwa la moto, kama watu hawajachokana, nyie mtasema,
Yes, ni
Mtamaliza.
mtamaliza, mtalala, kutakucha, mtaamka, mtakula, mtala, mtasubiri sana.
wao wataendelea tu. Yeah.
Ajisemea Zuchu, kuna ujumbe mmoja alishawahi kuniambia kuingilia mapenzi ya watu ambao wanaelewana wameshibana, uona uchawi.
Huo ni uchawi.
Uchawi kabisa.
Yaani uona uchawi. Tena uchawi mkubwa ambao umejitegemea.
Yaani in short tu hivyo yani.
Na kwa nini unaingilia vitu havikuhusu?
Yaani sio kuhusu wewe, aache.
Yaani in short mimi nashindwa kuelewa.
Oh, huyu si yuko hivi ndugu yangu, acha.
Hivyo yani ya kwako wewe. Da, maisha yalivyokuwa na
Hujui.
Sema nikwambie kitu, watu hawana kazi za kufanya.
mambo mengi.
Kwa hiyo watu no, wewe kwa sababu unafanya wewe Walbi.
We kazi za kufanya zipo nyingi, ni mtu hataki kujishughulisha labda.
Hivi ushawahi kuona madogo wanavyotaabika? Au ushawahi kuona watu, wajua kwa mfano kuna mtu ambaye yani anafanya kitu dakika 2 lakini muda mwingi kwenye umbea.
Ni kweli naelewa.
Unajua huyo mtu ana majukumu mzee, huyo mtu ana stress.
Au kuna wengine hata majukumu wanayo mbaya, lakini ndio kipaji chao hicho. Yaani umbea wao ni kipaji chao.
Sasa ukiniambia na kipaji na kuelewa, ndo maisha yao.
Yaani wengine ni kipaji chao na
Kuna watu tu hawapendi,
Yaani
maisha yao.
yani kuna watu wamekaa hawapendi watu wana amani.
kuna watu wanataka waone watu wanataka waone wanaingia kwenye mtafaruki, kwenye vurugu, kwenye nini.
Farakana tu. Yani kuna watu hawapendi amani.
The Switch.